Habari za asubuhi. Asalamu alaikum. Ndugu zangu, kwanza niwashukuru waandishi wa habari, karibuni sana, na tunaomba radhi kwa usumbufu kutokana na muda tumechelewa, tunaomba radhi. Lakini kabla sijasema, nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa afya na uhai, na nipende kujitambulisha kwenu kwa jina, naitwa Sheikh Mwaipopo. Kwa muda mrefu nimekuwa kimya, sijatoa tamko lolote, lakini kutokana na hali ya nchi ni lazima niseme. Jambo la kwanza, nitaanza kuzungumza na kitu kinachoitwa amani. Na kwa nini nimeanza amani? Kwa sababu amani ndio inanifanya mimi niweze kutembea kokote ninapopaona panafaa. Ndugu zangu, tunapozungumza amani, na viongozi wengi wamezungumza suala la amani, baadhi ya watu wanasema lazima haki itendeke. Lakini mimi kama Muislamu taomba radhi, nitazungumza kiimani kwa sababu mimi ni kiongozi wa kiroho. Nataka niseme kwamba amani, watu wanaosema haki itendeke kwa kufata maneno ya wazungu, maneno haya si sahihi na nayapinga. Kwanza nataka watu wajue haki duniani hakuna. Haki iko kwa Mungu peke yake. Mwanadamu anayesubiri na kudanganya watu kwamba duniani atapata haki, haki duniani haipo na wala haki duniani haitopatikana. Tumeona mataifa mengi ya Ulaya, mataifa mengi ya Kiarabu, Afrika, watu wanakufa usiku na mchana, lakini haki haipatikani. La msingi tuishi kwa kuvumiliana na tuishi kwa kuhurumiana. Jambo kubwa ambalo nataka nilisimamie, nitaanza na ndugu yangu Sheikh Issa Ponda ambaye kidogo imenishtusha ndugu zangu waandishi wa habari, nimeshtuka sana kwa kweli. Kiongozi wa dini unakwenda kwenye mkutano wa kisiasa, unawaapiza watu, unawapa kiapo. Sizungumzii Ponda kwenda Chadema au kwenda CUF au kwenda CCM, anayo haki kwenda chama chochote, yeye ni Mtanzania. Lakini nachozungumzia kwenda kuwalisha watu kiapo, unawaapiza kwamba jamani, tunakula kiapo, mgombea wetu huyu naamini atashinda, na asiposhinda tutalindaje maslahi ya mgombea huyu? Hili kaka yangu Ponda, naomba ukubali kwamba umekosa na uombe radhi wa Tanzania na uombe radhi Waislamu, na kwa kweli umefanya dhambi kubwa sana. Jambo la pili, nimeona jana kwenye mkutano kule Zanzibar, baadhi ya wanasiasa wanawalisha watu shahada. Shahada ni kiapo kikubwa kwa mujibu wa dini ya Kiislamu. Wanawaambia toeni shahada, wanasema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadur rasulullah. Shahada ni kiapo anakitamka Muislamu wakati roho inatoka au anapotaka kuliendia jambo lake zito sana ambalo anajua jambo hili ni mawili, ima mimi nakwenda tapoteza maisha, ndio lazima alitolee shahada. Na shahada hutolewa kwa mwanadamu roho inapotoka. Kwa maana nzima, unapoambia watu watoe shahada, tayari umeshatengeneza mazingira ya kuzifanya nafsi za wale watu zitoke, kitu ambacho si sahihi kwa mwanasiasa. Jambo lingine nataka niliseme, Watanzania wengi hasa sisi wa Afrika tumekuwa tukidanganywa na wazungu kwamba wazungu watatutetea na kutupigania kwa kisingizio eti wao wanataka watutetee sisi wa Afrika, kitu ambacho si cha kweli, cha uongo na uongo ambao uko wazi. Ndugu zangu, kama wazungu wanapenda Waafrika, juzi tu hapa mmeona Marekani, Mwafrika ananyongwa na polisi wa kizungu barabarani, ananyongwa Mwafrika mpaka analia, anajisaidia haja ndogo barabarani. Na baada ya kumaliza kumnyonga mtu, polisi anapiga simu, inakuja ambulance na inamchukua inamweka kwenye ambulance, Waafrika wanaingia barabarani. Hiyo ndio haki ambayo mzungu anataka aje tufundisha sisi? Tufike Waafrika tujitambue, hiyo ndio haki. Kama wazungu wenyewe wanaua watu, kitendo ambacho Tanzania hajawahi kufanya polisi kitendo cha kinyama cha namna hiyo. Hayo mataifa yaliyoendelea yanataka kutufundisha sisi ustaarabu huo, tuuane barabarani kwa kigezo cha uchaguzi. Nikirudi kwenye hoja kuu ya uchaguzi, watu wengi wanataka kutudanganya ya mambo. Jamani, hii nchi kama alivyosema Ponda ina dini kuu mbili, Waislamu na Wakristo. Na hizi dini mbili zote zinaenda katika nyumba za ibada. Na kuna matamko ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu anatuambia sisi Waislamu, ufalme Mwenyezi Mungu humpa amtakaye.
na ufalme Mwenyezi Mungu umnyima amtakaye. Sasa Watanzania tutauana bure kwa kulazimisha Tundu Lissu awe rais au Magufuli awe rais au Kikwete awe rais au nani awe rais au Mwaipopo awe rais. Rais wa nchi hii wa Tanzania anamjua Mungu. Kwa nini tuweke rehani nafsi zetu kwa kulazimisha lazima fulani awe rais? Hii kitu si kweli. Tunasali sisi misikitini, Mungu umpa ufalme anayemtaka. Kama Mungu amemtaka kuwa mfalme ni Magufuli, wallahi na hapa Watanzania tutaandamana, tutafanya lolote, lakini Magufuli atakuwa rais tu. Kama Mungu amesema Tundu Lissu atakuwa rais, atakuwa tu. Kazi yetu sisi ni kwenda kupiga kula na kurudi nyumbani, basi imetosha. Kazi yetu si kulazimisha fulani lazima awe kiongozi. Mamlaka haya Mungu ndiye anayegawa. Na nikukumbushie ndugu zangu waandishi wa habari, kipindi cha miaka 5 iliyopita wakati Rais Kikwete anamaliza muda wake, Watanzania wengi sana tulijua rais wa nchi atakuwa Edward Lowassa. Na wengi tulijipendekeza kwa Lowassa tukijua ndiye atakayekuwa rais wa nchi. Na watu wengine walijua Bernard Camillus Membe atakuwa rais wa nchi. Lakini kutuonesha Mungu umpa ufalme anayemtaka yeye, sio tunayemtaka sisi, akaja akamleta Magufuli kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Watu wa Tanzania, na hatukujua hata alipotokea, lakini leo amekuwa rais. Kwa hiyo huu mchezo wa kwenda tunawashawishi watu eti tuumwane kwa sababu ya fulani atakuwa rais, haya maneno hayana ukweli na si sahihi. Mimi natumia jukwaa hili, natumia maiki hizi, natumia kilio changu nyinyi waandishi wa habari kiwafikie Watanzania wote. Uchaguzi kesho kutwa, msikubali kuwa mbuzi wa kafara wa kujitoa maisha yenu eti fulani awe rais, si sahihi. Nikirudi nyuma kwa haya maneno anasema tunataka haki na demokrasia, haya maneno ni ya uongo, ni ya uchochezi, ila kwa mtu ambaye hana uwezo wa kufikiri ataona hao wapinzani ni wa kweli kabisa. Na mimi nazungumza, mimi sio mwanasiasa, mimi ni kiongozi wa kiroho. Mimi kazi yangu ni kuhubiri, hakuna asiyenijua. Siwezi kuhubiri wakati nchi ina vita. Tusidanganyane. Mkituambia kwamba wanasiasa mnataka demokrasia, Zitto Zuberi Kabwe alikuwa Chadema, na yeye kilichomfanya atoke Chadema akaanzishe ACT ni kitu gani? Alituambia wazi Zitto Kabwe kwamba Chadema wana ubaguzi, wana ukabila, wana udini. Alipotaka kuwa mwenyekiti wa chama alipigwa zengwe, Zitto akabidi ajingatue, akaenda kuanzisha chama chake kinaitwa ACT Wazalendo. Leo hii kuonesha kwamba wanasiasa ni wanafiki sana, eti Zitto na hao hao Tundu Lissu anasema waachiane maslahi ya kisiasa, wanataka kuwa kitu kimoja na wamekuwa kitu kimoja kwa kupigiana kampeni kwamba eneo hili mwachieni Zitto, eneo hili mwachieni Tundu Lissu. Hivi tunajenga nini sisi wa Tanzania? Hawa watu kama si wanatafuta maslahi yao. Ukimwangalia Zitto Kabwe, eneo analofanyia kampeni ni Kigoma tu, ni mikoa miwili tu ndugu zangu wa Tanzania, Kigoma na Kusini. Na yeye anataka kutuambia, kutuaminisha kwamba eti chama chake kina uwezo wa kutoa rais. Hatuoni kwamba haya mambo ni vitu vya kututengenezea sisi propaganda za kutaka kutuingiza kwenye vita, alafu natuambia demokrasia, wakati ndani ya chama ulichoama hamkuwa na demokrasia, haki haikutendeka, alafu wewe unatuambia eti huku upande wa kushoto au wa kulia unakokutumu kutoe haki. Ni haki gani unayoitaka wewe itendeke wakati chama ulichokuwa umesimama hakikutoa haki? Watuambie kilichomuua Chacha Wangwe, watueleze kama kweli wanasiasa wako katika haki. Watueleze Zitto Kabwe kwa nini aliondoka Chadema akaanzisha ACT Wazalendo. Watueleze tuhuma zilizomkuta Freeman Mbowe kuhusu dikteta ndani ya demokrasia na maendeleo. Watu wengi wameshindwa kuchukua wenyekiti, nafasi za wenyekiti, wakiambiwa kwamba nyinyi hamjafiti, nyinyi hamfai. Tukiliacha hilo, ndugu zangu waandishi wa habari, tunakuja upande wa pili. Kumekuwa na tuhuma za kutuaminisha kwamba Bwana Zitto Kabwe Bwana Ponda Issa Ponda anatuaminisha kwamba serikali haitendi haki, ila kwa Chadema ndio tutapata haki zetu, na amefikia mpaka kiongozi wa kidini anasema uongo kwamba yeye amekaa na Waislamu nchi nzima, wamekubaliana wamchague Bwana Tundu Lissu. Maneno hayo wameyakanusha Waislamu wengi, na mimi nayakanusha. Kaka yangu alikosea. Wewe kama kiongozi wa dini haupaswi kutengeneza uongo wa namna hii, si kweli, si sahihi. Na kumekuwa na maneno mengi sana kuhusu Mashehe wa Uamsho, ndugu zangu hapa naomba mnisikilize kwa makini sana. Wanasiasa wamekuwa mashehe hao wamewafanya kama ni mtaji, na baadhi ya sisi Waislamu tumefanya mashehe waliokamatwa kama mtaji. Kwanza lazima tujue hawakukamatwa Uamsho peke yao walioko jela. Mashehe wengi wako jela, sio mashehe Waislamu. Kule Zanzibar ni Uamsho wako jela, waliletwa huku bara. Arusha kuna vijana wako jela, Tabora kuna vijana wa Kiislamu wako jela, Morogoro kuna vijana wa Kiislamu wako jela na maeneo mengineyo. Sababu ni nini ambayo imepelekea mpaka wanasiasa wanataka kufanya watu kuwa mtaji kwao? Wakati Mzee Lowassa anagombea urais kupitia Chadema, aliwadanganya Watanzania na kupitia Waislamu kwamba eti yeye akipata urais atawatoa. Ukija kipindi hiki tena, ndugu yangu huyu anayegombea kupitia Chadema Bwana Tundu Lissu anawadanganya tena Waislamu eti atawatoa mashehe, yani kufanya kwamba ni sehemu ya mtaji. Sasa tumuulize Tundu Lissu, je, ukikosa urais ina maana wa mashehe ndio wana haki ya kukaa jela? Utuambie. Na nimuulize Tundu Lissu kama kweli ni mkweli na Waislamu wajue kama kweli Tundu Lissu ana mapenzi na Waislamu. Wakati hawa mashehe wanakamatwa na Waislamu kote nchini wanakamatwa, Tundu Lissu alikuwa bado yuko bungeni na alikuwa na uwezo na uhuru wa kuwasemea mashehe na Waislamu waliokamatwa kote nchini. Tundu Lissu ni nguli wa sheria kama anavyojiita. Amesimamia kesi nyingi Tundu Lissu mahakamani na ameshinda na zingine ameshindwa. Lakini sijawahi kumwona hata siku moja Tundu Lissu na wanasheria wenzake amebeba mafaili kwenda mahakamani ili kutumia njia za kisheria ili kuwatoa hawa mashehe. Lakini anasubiri wakati wa kampeni atengeneze kama mtaji. Nataka niwaambie Waislamu, tusitumiwe, tusidanganywe. Tundu Lissu hana uwezo wa kutoa mashehe. Wakati wanakamatwa hawa mashehe na Waislamu kote nchini, Magufuli hakuwa rais. Aliyekuwa rais ni Mrisho Kikwete Muislamu, makamu wa rais Muislamu, IGP alikuwa Muislamu, Saidi Mwema, RPC hapa alikuwa Muislamu, Suleiman Kova, mkuu wa mkoa alikuwa Muislamu, Meki Sadiki, rais wa Zanzibar alikuwa Muislamu, makamu wa rais alikuwa Muislamu Zanzibar, na viongozi wengine kwa asilimia kubwa, mpaka mkuu wa usalama taifa Othman alikuwa Muislamu. Sasa tujiulize, ina maana Muislamu kakamata Waislamu wenzake? Ina maana ndio kazi iliyompeleka Ikulu? Lazima tuwe wa kweli kwamba hapa inaonyesha kuna makosa yalifanyika. Lazima tuwe wa kweli. Kikwete hakwenda kukamata Waislamu. Katika watu waliowasaidia, waliopata msaada mkubwa katika watu waliosaidiwa nchi hii, marais waliosaidiwa, Kikwete kawasaidia sana Waislamu. Lazima tukubali na tuyafadhili. Sasa kwa nini Kikwete hawakamati hawa? Lazima tukubali kwamba kuna sehemu walifika walikosea, na kama walikosea, kama kweli Waislamu au mashehe tunatakia heri na Waislamu kote, mimi niseme kwa niaba ya Waislamu na niwaombe Waislamu, baada ya uchaguzi tuunde kamati ndogo ya kwenda kwa Rais Magufuli, tumuombe. Na mimi nakuomba Rais Magufuli, wewe ni Mkatoliki. Wakristo kuna sala huwa wanaisali, wanasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalume wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utusamee makosa yetu kama tunavyowasamee na wale waliotukosea. Angalia maneno haya Wakristo wanatamka haya. Utusamee makosa yetu Mungu kama tunavyowasamee wale waliotukosea. Na kuomba Rais, matamko hayo unayatamka kanisani, na kuomba Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, umewasamee watu wengi sana. Mimi naamini utakuwa rais. Naamini utakuwa rais kwa sababu jamii bado inakuhitaji. Utakapokuwa rais, nakuomba mheshimiwa, mtoto akiunyea mkono huwezi kukata. Au mashehe ni kweli walikosea, wasikuchanganye watu Mheshimiwa Rais, na kuomba uwahurumie, wamekwisha kosa, wametubu. Iundwe kamati ya vyombo vya ulinzi na usalama, wawapitie hawa watu watubu na wakili kwa maneno. Rais, na kuomba uwahurumie, uwaachie wakakutana familia zao. Ni ombi. Kafara yake sio kwamba eti ni ombi tunamwomba rais kama ulivyomwachia Babu Seya, basi tunaomba rais muachie na uachie na viongozi. Na mimi na imani Magufuli rais msikivu, wallahi atawaachia wa mashehe. Suala la kusema kwamba limekuwa likizungumzwa sana, Magufuli kajenga uwanja wa ndege nyumbani kwake. Ndugu zangu, hakuna mtu anaweza kajenga uwanja wa ndege nyumbani kwake. Hivi unaweza kujenga uwanja ndani ya nyumba? Haya ni maneno ya kihuni. Viongozi wa siasa tuache maneno ya uhuni. Kama hatuna sera, tutengeneze sera za kutushawishi tuwachague. Sisi ni viongozi wa dini, tumetembea nchi hii. Tusidanganye watu. Magufuli hakujenga uwanja wa ndege nyumbani kwake, amejenga Chato. Na Chato Wanakaa raia wengi wa Chato, wako makabila mbali tofauti. Kisingizio cha kusema eti Nyerere hakujenga uwanja wa ndege, si kila rais lazima ajenge uwanja wa ndege kwao. Matumizi ya rais sio uniform kwamba kwa kuwa Kikwete alijenga na mimi nijenge uwanja wa ndege. Kila rais anawatendea watu wake kila anachoona kitakuwa na msaada kwa muda ule. Magufuli amejenga uwanja wa ndege utumiwe na raia wote, si kama yale maneno anasema Tundu Lissu ya kihuni eti uwanja ule anatoa yeye na mama yake. Inaingia akilini kweli rais akatoa uwanja na mama yake? Si maneno ya kihuni hayo. Rais amejenga uwanja, raia wote wautumie. Lazima tukubali. Ukituambia kwamba oh, amependelea kwa uwanja wa ndege, amejenga kwa, ina maana hela ya nchi nzima ndio amejenga uwanja ule, si uongo tu. Ukituambia Nyerere ya kujenga, na hakuna rais ambaye anaweza kaingia madarakani, ndugu zangu wa Tanzania, tusidanganywe, asiangalie kwanza jamaa zake wa karibu. Ni uongo. Na mtume sisi Waislamu, na nyinyi waandishi kama mpo Waislamu, chukueni na kaulizeni masheikh wote duniani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wallahi sadaka njema inaanzia kwa watu wako wa karibu. Haiwezekani mimi niwe na mabilioni ya shilingi, mimi ni Mnyakyusa, nitakapokuwa rais hata mimi kwanza ataanza kuijenga Mbeya. Na nitakapokuwa rais mimi kama Mnyakyusa kwanza ataanza kuwapa Wanyakyusa wenzangu. Hata Mwalimu alipopata nchi Nyerere aliuangalia kwanza kina Msuguri. Huu ndio kweli. Kina Joseph Sinde Warioba, kina Mzee Butiku, hao wote ni watu wa huko kwake. Aliuangalia kwanza watu wake wa karibu wanaomtii, anaweza akaelekeza jambo wakafanya kwa muda unaotakikana. Tukiangalia tu wafanya biashara wengi, hata Bakhresa ukienda kwenye boti zake wamejaa Wazanzibari wenye asili ya Pemba. Ina maana anaangalia watu wake wa karibu. Hakuna mtu unaweza kupata neema ukaacha watu wako wa karibu. Haya maneno ni ya uongo. Hata tukienda nchi za Kiarabu, serikali zote duniani zinaangalia watu wa karibu na ule mtawala, ndio wanakuwa VIP. Suala kuhusu ugomvi wa Waislamu na Magufuli, Waislamu hatuna ugomvi na Magufuli, niseme wazi, na kama kuna mtu anataka atumie hii kama mtaji kwake ni uongo. Hatuna ugomvi na Magufuli, hatuna ugomvi na Dr. Shein, hatuna ugomvi na Hassan Hussein Mwinyi kama Waislamu. Kwanza nianze la kwanza, katika marais aliyeweza kuwasaidia watu, Rais Magufuli katusaidia Waislamu. Wallahi lazima ili tukubali, ndugu zangu Waislamu, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Magufuli ni Mkatoliki, lakini ametusaidia Waislamu. Tulikuwa hatuna msikiti makao makuu ya Waislamu pale BAKWATA. Magufuli amemwita rais wa Morocco kama sikosei, na alipokuja hapa alimuomba vitu viwili, msikiti wa pale na akamuomba uwanja wa mpira wa Dodoma wa kisasa. Jambo la kwanza Magufuli alimlazimisha yule rais aanze kutujengea msikiti, na mpaka yule rais alimuuliza, wewe ni Muislamu, mbona umekuwa kimbelembele sana kwenye kujenga msikiti? Akamwambia hapana, mimi ni Mkristo. Alishangaa rais kuona Mkristo rais anawapendelea Waislamu wapate nyumba ya ibada. BAKWATA palikuwa pameshindikana, hapana msikiti pale. Leo tuna msikiti wa kisasa, msikiti ambao ni wa pili kwa Afrika Mashariki. Wa kwanza huko Uganda aliojenga Gaddafi, wa pili ni huu. Kwa Afrika nzima ni wa pili, ni wa pili. Wa kwanza huko Morocco, huu ni wa pili. Sasa utatuambiaje kwamba Magufuli hawapendi Waislamu? Mpaka mtu kama Ponda ukafanya kampeni eti kwa kisingizio unatuambia tumchague Tundu Lissu. Kwa lipi? Acha hilo. Waislamu wenzangu na mtakao nitazama mnaoangalia muda huu. Magufuli tulitaka kuvunjiwa msikiti kule Sumbawanga. Waandishi nyinyi ni mashahidi. Magufuli aliwaambia acheni msivunje msikiti. Barabara ndio imeukuta msikiti. Msikiti ukaachwa. Hivi hayo sio mema? Wakati tunafanya mashindano ya Qur'ani, Kishki anafanya pale stadium, alikuja Rais Magufuli amempatia uwanja open space ambao ulikuwa ni uwanja wa wazi, sio eneo la kujenga, uwanja wa wazi. Kampatia Kishki au kakake Kishki mwenye taasisi ile ya Kiislamu Al-Hikma, amesema mwacheni ajenge hospitali bila pingamizi lolote. Sasa ndugu zangu wa Tanzania au Waislamu wenzangu, mtu kama huyu tukapambane naye kwamba tumsaliti kwa kula, tumpige vita fai, tumuone nini? Hatuoni kwamba hatutendi haki, tunatenda dhuluma. Hii nchi haiongozwi kwa mfumo hivyo ya dhuluma. Toka ameingia Magufuli hajawahi kukamata shehe hata mmoja, hata mhubiri. Mimi nimekuwa Morogoro huko, nimekuwa Mwanza, nimekuwa Bukoba, nimefanya kazi ya Mungu kwa wasa kabisa. Kila ninapofika naomba kibali na hubiri dini.
Madam siingii mamlaka ya kiserikali, mimi natangaza dini yangu, sijakamatwa. Sasa vipi sisi tuseme tupambane na Magufuli? Katukosea wapi ili tumhukumu kama Waislamu? Kakosea wapi ili tumhukumu kama Watanzania? Kwa ni maneno ya propaganda tu. Kuhusu Ponda, ndugu yangu, sisi viongozi wa dini tuwe wa kweli mbele ya Mungu na tumuogope Mungu. Mimi sifanyi hapa kampeni watu wamchague Magufuli, watu wanajua kumchagua. Na kila mmoja atajinadi kwa yale aliyowafanyia Tanzania au atakayowafanyia. Lakini kumbukeni, Ponda Issa Ponda, hata mkitaka kutafuta dokumentari zake zipo kwenye mitandao ya kijamii. Yeye ndo alikuwa agent wa Profesa Ibrahim Lipumba, kama mnakumbuka. Aliwataka Waislamu wote wamchague Lipumba, na akatuambia Chadema ni chama cha Wakristo. Huyu Ponda, kaka yangu Ponda, simshambulii. Watu wanasema watu wanamshambulia Ponda, simshambulii. Kwa nini wamwambia Alhadi Musa alienda pale akakufuru? Mimi simkatazi kwenda Chadema, ila nachowaonya kwamba viongozi wa dini tuwe makini na wanasiasa, watatuingiza pabaya, tutakuja kujutia maneno yetu. Kaka yangu Ponda alitembea na Ibrahim Lipumba, alimleta msikiti wa Kiblatain, wa msikiti wa Idrisa, alimleta msikiti wa Kichangani, alimleta msikiti wa Mtambani, na Waislamu wote ni mashahidi. Na akawaambia Waislamu, Ponda mchagueni Lipumba kwanza, Muislamu wenzetu; pili, bwana Lipumba ni msomi, ni Fulbright; tatu, ni profesa bingwa wa uchumi duniani, akipata ataijenga nchi. Leo hii Lipumba anagombea urais, mbona mfanyie kampeni tena? Kwa Tundu Lissu kuna nini? Hatuoni kwamba ni siasa za maslahi hizi? Sasa hizi ni siasa za maslahi. Kwa sisi hatuwezi kufuata viongozi wanaotaka kuwavuruga watu kwa maslahi yao machache. Inawezekana kaidiwa cheo, sio Ponda tu, hata wengine waliobaki wanaotembea na wanasiasa kutaka kutuvuruga sisi, ni maslahi yao binafsi. Lakini nataka niseme ukweli wa Mungu. Waislamu kama Waislamu hatuna vita na Magufuli, hatuna chuki na serikali yake. Natoka ameingia Magufuli hajawahi kusulubu Waislamu, hajawahi kumfunga shekhe hata mmoja. Amekuwa msikifu kwa viongozi wa dini. Na kubwa nahitimisha na neno amani. Ndugu zangu, hii nchi ni yetu wote, tusidanganye watu. Mimi nimepata bahati ya kukaa Somalia na paka nilitekwa na Al-Shabaab na nilikiona cha moto na ninaijua vita. Anayetaka vita, kwa sababu kuna watu wanasema ni bora tuuane hii nchi. Kule Zanzibar kuna watu wanawapelekea maneno ya kuwafanya watu wakatae serikali ili wafe. Hapa hapa bara kuna watu wanasema ni bora tuuane. Lakini niwakumbushe yaliyotokea Kenya. Jaramogi Odinga alikuwa anapambana na serikali ya mzee Uhuru, na kabla ya Uhuru alipambana na serikali ya Mwai Kibaki akitaka kuwa rais. Lakini tunaona waliokufa ni wa Kenya, walikufa zaidi ya watu 2000. Wengine walifuatwa kanisani, ikachomwa kanisa, wakaungua ndani ya kanisa wote, na ndio ilikuwa kaburi lao. Lakini imekwenda ikafikia wakati Bwana Jaramogi aliukosa urais mpaka leo. Bwana Jaramogi Odinga akakubali kuwa waziri mkuu wa muda, mpaka leo ameukosa urais. Wale waliokufa wamekufa, hakuna walichopata. Watu wamebaki mayatima, watoto, wanawake wamebaki wajane, miji imekosa wanaume. Kama mtu alikuwa amezaa mtoto wake anategemea huyu mtoto nimesomesha, watoto wamepoteza maisha. Hivi kweli Tanzania tunataka tufike hali hiyo? Nchi yetu iwe uwanja wa vita? Mimi niwaombe vijana wa Tanzania, kazi zipo nyingi za kufanya. Pigeni kula, rudini majumbani. Nawaomba sana, msikubali kuwa madaraja ya wanasiasa. Na kama mwajui wanasiasa wa Tanzania, huyu Tundu Lissu mtakayemshabikia, huyo yoyote mwanasiasa yoyote mtakayemshabikia yoyote, leo na kesho mtakuja kumkuta amekaa Ikulu na rais wa Jamhuri ya Muungano anakula kuku, na sisi tumebaki kuvaa yeboyebo zetu na kuvaa kanzu zetu za vilaka, na hakuna chochote kitakachoendelea. Tusidanganye watu hapa. Hakuna mwanasiasa anayeweza kaleta maendeleo ya Afrika hii kwa miaka 5 tukala kuku, ni uongo. Tutapata maisha ya kawaida tu. Afrika yote inafanana, dhiki ya Afrika yote inafanana. Kwa hiyo tusidanganye watu kwamba Tundu Lissu akija atajenga nchi, sijui tutapata hiki. Hizo hela atazipata wapi? Kama ni hao Wabelgiji, hao Wabelgiji wana sifa ya uuaji tu. Ndio waliomuua Patrick Lumumba hapo Kongo.
Baada ya kuwang'oa Kongo ndio walimloka kwenye tindikali Patrick Lumumba. Ni Wabelgiji hawa. Kila sehemu alipotawala Mbelgiji ni mauaji tu. Wabelgiji ndio waliotawala paka Burundi, Warundi wameuana. Walitawala Rwanda, Wanyarwanda wameuana. Sasa hawa wazungu kama tutakuwa ni vibaraka wazungu, tuangalie waliomfanyia Gaddafi. Leo hii watu wanajuta, wanasema kwa nini tulimuua Gaddafi? Kwa nini tulifanya dhambi ya kumuua Gaddafi? Walichotegemea kukipata wamekikosa, na kile walichokuwa nacho kidogo wanakula kwa Gaddafi wamekikosa. Kwa ni bora tushindie kahawa, lakini amani iwepo. Ni bora wa Tanzania, na kuelezeni ukweli, maneno haya mtasema mashekhe wanafiki kwa sababu hamkawii kutupa vyeo. Watanzania hamchelewi kutupa vyeo, kutuita wanafiki. Na hili neno unafiki limekomaa sana katika siasa. Hakuna unafiki, kuna uongo. Tukufundisheni hata lugha ya maneno. Unafiki ni neno la Kiarabu, tafsiri yake unafiki, Mtume sallallahu alaihi wasallam analifafanua. Unafiki uko ndani ya Uislamu tu, na tafsiri ya maana ya unafiki ni kuficha ukafiri hapa, kudhihirisha Uislamu hapa. Sasa Tundu Lissu sio swahaba wa Mtume, sio Mtume kusema nikimkataa nimemsaliti Mungu. Sio. Kule Zanzibar Seif ni Muislamu, Hussein Mwinyi Muislamu. Mimi ningeliwaomba Wazanzibari, yoyote atakayepata kule mumheshimu tu na mkubali kukaa sehemu moja. Mtu asikudanganyeni. Kama mtu atajadili kuhusu eti uwanja wa ndege, juzi nimemuona kule Maalim Seif, baba yangu, mzee wangu, namheshimu sana kiumri, ni mtu mzima. Kasimama Pemba akiwa na ndugu yangu Issa Ponda. Amesema wazi na yeye. Kasema nikiwa rais mimi nitajenga chuo kikuu hapa Pemba. Sasa kwa nini amesema atajenga chuo kikuu Pemba? Si anajua Pemba ndio kwao, anawapa upendeleo kwamba lazima ajenge. Na Pemba hakuna watu wengi, ni wachache sana. Kwa nini useme unajenga chuo kikuu kule? Ina maana unawapendelea watu wako, sio dhambi. Ni sahihi kabisa unavyosema. Kwa ndugu zanguni, mimi nawataka Watanzania wenzangu tuachane na propaganda za wanasiasa hawa. Tukapige kula kesho kutwa na tumuombe Mungu sana, tuliombee taifa hili, uchaguzi uishe kwa amani, uishe kwa haki, ili tukaendelee na mambo mengine ya kujenga taifa letu na nchi yetu. Waislamu wote tunakubali, na hata Wakristo ndani ya Biblia. Biblia inasema mamlaka zote zinatoka kwa Mungu, na kila mamlaka inayotoka kwa Mungu yapaswa kuheshimiwa. Mamlaka yoyote, kisingizio wanaiba, wanaiba, ina maana Mungu anashindwa kazi na mwizi? Tukiwauliza wanasiasa, ina maana Mungu anaweza akashindwa maarifa na mwizi? Haya maneno ya darasa ni failures kabisa, na kuonesha watu hata yakini ya dini tauhidi watu hawana. Wallahi Waislamu na waandishi, nataka nikuelezeni kila jambo unalolifanya kwa jinsi Waislamu tunavyofundishwa na dini yetu, kwa watu wale wa tauhidi, wa imani, wenye yakini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lolote linalokupata na lolote linalokukosa ni kadari ya Mungu, yani mpango wa Mungu. Hata kutembea kwako, kupiga hatua mguu mmoja, mguu pili, ni Mungu kapanga. Hata mimi kuja kukaa hapa kuzungumza na nyinyi, kabla nikiwa ndani ya tumbo la mama yangu, Mungu alipanga nitakaa hapa. Sasa watu tutauana bure kupitia urais huu. Kuna watu wamegombea urais mara 5, mara 6 wanakosa. Kwa nini msirudi nyuma mkashukuru? Na Mungu anasema mnaweza mkalipenda jambo likawa na shari ndani yake, na mkalichukia jambo likawa na kheri ndani yake. Na mtu ashukuru kunyimwa urais hata maisha haya duniani. Si kila anayenyimwa pesa alalamike, anayenyimwa maisha alalamike. Kuna watu wananyimwa pesa, wakipata pesa ni shida kwa watu. Mungu anaamua ni bora kunyime pesa. Ukipewa maisha unaweza ukakufuru ukaenda motoni. Ni bora Mungu akupe riziki tu. Hata katika vyeo kuna watu wananyimwa vyeo, Mungu anawajua huyu nikimpa mamlaka fulani itakuwa shida kwa wananchi wangu. Sasa watu wasilaumu, wasilalamike, washukuru kwa yale aliyowapa Mungu, na maisha anatoa Mungu, na Mungu mpa mtakaye, umnyima mtakaye. Mungu anamjua rais wa nchi hii, na wote ni wagombea. Magufuli anagombea, hajakuwa rais, anagombea. Tutakao mruhusu kuwa rais ni sisi. Tundu Lissu hujakuwa rais, Lipumba hujakuwa rais. Wote hawa sisi ndio tunawapa urais kwamba wewe tumekuchagua. Kwa nini mnapofanya kampeni kila siku ahadi zenu kwa watu kwamba nisipotangazwa mimi, nikiona mimi hivi na hivi, unatanguliza nini kwa wanadamu? Kwa ndugu zangu Waislamu, mimi nataka nikuombeni msikubali kulishwa viapo na wanasiasa waliofilisika. Huwezi kwenda unawapiza watu. Nimeona huu umekuwa ni mchezo na ni mzaha kwenye dini. Kakaangu Ponda Dodoma, nimekuona unawapiza watu, unawaambia kuleni kiapo, unawalisha watu kiapo, kitu kibaya kabisa kabisa kile.
Kiapo ni jambo ambalo mwenye mamlaka hata Mtume akulisha viapo maswahaba wake. Wewe unawalisha watu viapo. Hii nchi ikiingia kwenye vurugu unafaidika nini wewe? Au Tundu Lissu akiwa rais ndio itakuwa mimi Mwaipopo naenda peponi? Au akikosa urais mimi nakwenda motoni? Kwa mimi niwatake Watanzania wapuuzeni hawa watu, kapigeni kula. Sisi hatuna uadui na Magufuli. Waislamu, Magufuli ametusaidia sana. Huu ndio ukweli na ukweli utabaki kuwa ukweli, na tujifunze kusema ukweli. Serikali ya Magufuli haina ugomvi na Uislamu wala na Waislamu. Serikali ya Kikwete haikuchukia Waislamu. Katika watu waliowabeba Waislamu nchi, Kikwete na aliwabeba. Kapeleka hija wahubiri wangapi, mashehe wangapi? Lazima tuwe wa kweli. Ila tunachosema hawa Waislamu walioko jela, mimi nakuombeni Waislamu tufanye uchaguzi, tutake tusitake. Mungu anamjua atakayekuwa rais, lakini asitudanganye Tundu Lissu kwamba eti yeye akipata urais atawatoa. Nani kamwambia yeye atakuwa rais? Kwani alisikia kazi ya rais ni kutoa watuhumiwa? Kazi ya rais ni kusikiliza matatizo ya watu, wala rais akamati watu. Hawa watu.